Katika miaka ya nyuma, sekta ya uhandisi ilikuwa na idadi ndogo mno ya wanawake, huku wachache waliofuzu wakipata fursa nzuri ya kuajiriwa katika mashirika mbalimbali. Shirika la Kenya Pipeline ni miongoni mwa yale yaliyotoa fursa kwa wanawake kuendeleza taaluma zao, na Roselane Ambasi ni miongoni mwa wachache waliopata fursa ya ajira miaka ya 90. Licha ya kumpoteza mumewe na kuachwa na ulezi wa watoto wadogo watatu, Roselane hakuyumbishwa na changamoto zilizomkabili, bali alijizatiti na kubobea kazini kiasi cha kupanda ngazi kufikia kiwango ambacho hata wanaume wengi wanakimezea mate. Hii leo basi ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba, shirika hilo likiadhimisha miaka 50 tangu lianze shughuli zake.
Kwa majina naitwa Roselane Mbone Ambasi Jilo. Mimi ni mama wa watoto watatu. Mimi ni mjane. Mume wangu alikufa watoto wakiwa wachanga, lakini sasa ni wakubwa. Sahii watoto wangu, mtoto wa kwanza amesomea kazi ya lawyer, amemaliza. Mtoto wa pili anasomea udaktari, ako mwaka wa 5, na mtoto wa mwisho anasomea kosi ya uhandisi, ako mwaka wa 3. Mimi nimesomea uhandisi na nimespecialize kwa electrical engineering. Hii kazi ni kazi yangu ya kwanza tangu nitoke kwa chuo kikuu. Niliingia Kenya Pipeline 1997 December na mpaka sasa nimemaliza miaka 24. Nikiwa kwa chuo kikuu niliamini sana nitaenda kufanya kazi Kenya Power. Nikaenda nikafanya interview na Kenya Power, Kenya Post, Kenya Pipeline. Okay, na kampuni zingine zingine. Lakini sasa Kenya Pipeline ndio walinichukua. So nikakuja hapa na sijawahi angalia nyuma. Nikiingia, niliingia kama graduate trainee, alafu nikapanda nikakuwa assistant engineer, alafu nikapanda nikakuwa engineer 2, nikapanda nikakuwa engineer 1, na nikapanda nikafika senior engineer. Mimi kama electrical engineer niko in charge ya Pwani. Pwani inatoka Mombasa hadi Mtito Andei. Nasimamia vyombo zote za stima, wafanyikazi wenye wanahusiana na kazi ya stima. Kama vile roho ni muhimu kwa binadamu, hivyo ndio umeme ni muhimu kwa Kenya Pipeline. So bila umeme hakuna Kenya Pipeline. Kazini ile changamoto sana napata, sio sana kwa sababu pia mimi najiaminia. Ukifanya kazi na wanaume lazima ufanye mara mbili ama hata mara tatu ya mwanaume ndio wakukubali kama unaweza. Alafu kama hujafanya kazi wahakikishe unaweza, wanachukulia hauwezi. So lazima ufanye kazi kwa bidii na uhakikishe umeweza.
Roselane, sekta ya injinia haina wanawake wengi, na kama ulivyotueleza hapa kwenu mko chini ya wanawake 10. Pengine nyinyi mlioko mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mnafanya kazi zenu vyema?
Hii kazi sana sana huwa ni kama kitu umezaliwa nayo ama umeona na ukafurahia. Na ili mwanamke afaulu, lazima ukuwe na resilience na ukuwe persistent ili uweze kufaulu.
Tukiangalia hivi sasa watoto wa kike wanajitolea, wanasema hata wao pia wanataka kushamiri katika sekta ya uhandisi. Wewe umekuwa hapa kwa muda mrefu, pengine ungewashauri vipi wale ambao wanainukia?
Ile kitu naweza encourage wasichana kufanya, usifanye tu utoke chuo kikuu alafu ukae na hiyo karatasi. Unafaa kuongeza makaratasi mengine juu ya hiyo. Alafu ukienda kazini lazima ukuwe unaweza fanya kitu. Wakitaka mtu wa kufanya hivi, uwe unaweza. Ukifika pale kazini ukuwe kama mtu mwingine yoyote. Usijibebe kama mimi ni msichana, mimi ni mwanamke. Ufanye kazi kama kila mtu. Na pia ukuwe involved kwa vitu za engineers. Si hapa tu, but hata huko nje. Unajua ukiwa involved kwa vitu za engineers huko nje, mna exchange ideas. Mimi nimekuwa kwa leadership ya, kwa uongozi ya our professional body, Institution of Engineers of Kenya, Mpaka nikakuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuongoza branch ya Institute of Engineers of Kenya. Katika vile nimejihusisha kwa hizo mambo, nimechaguliwa nikakuwa kwa council ya university, na hata wakati mmoja nilikuwa chairman wa university. Nafurahia kazi yangu na nashukuru Kenya Pipeline kwa sababu Kenya Pipeline imenilea, imenisaidia kutunza watoto wangu, na katika hizi committees na hizi kazi zingine nafanya, Kenya Pipeline inanipatia ruhusa kwenda kufanya. So nashukuru sana Kenya Pipeline. Na kitu moja ningependa kuambia wanawake, wasififie kwa kazi. Wakipewa kazi waichukulie vizuri na waipatie all their best, ili pia waaminike na waweze kupewa nafasi ya kufanya hizo kazi.